Nchi ya UAE ni moja ya sababu Tanzania iko hapa sasa hivi. Kama mnavyojua, kuna maafa ambayo yanaendelea huko Sudan sasa hivi, ambayo nchi ya UAE inatuhumiwa kuback kile kikundi kinachofanya mauaji. Ni same thing na kinachotokea Tanzania. UAE wana back serikali inayoua raia wake ili kupata urais, na wanaiback hii serikali ya Samia kwa sababu hii serikali inawaruhusu, inawawezesha kupora rasilimali zote za Tanzania. Nchi ya UAE inabidi iangaliwe kwa jicho lingine na hii dunia. Nchi ya UAE, kama mlikuwa mjui, nchi ya UAE imetoa citizenship, imetoa uraia kwa Abdul, mtoto wa Samia. Yule sasa hivi anaingia Dubai bila visa, bila nini, ni mwananchi. Hilo dogo. Nchi ya UAE imempa Abdul private security. Abdul halindwi na forces zozote za Tanzania, si usalama taifa, si nani. Hao ni anawatumia kuua watu vikosi, ila sio kumlinda. Abdul hasogelewi na Watanzania, analindwa na jeshi na kundi alilopewa na UAE. Unaambiwa hata Kiswahili hawajui wala nini wanaomlinda Abdul, kwa sababu haamini Watanzania, anaamini wanaweza kumuua. Kwa hiyo UAE, nchi ya UAE imetoa ulinzi huo ili iweze kuendelea kumweka Abdul na mamake madarakani, ili waendelee kuiba, ili UAE iendelee kuiba na kupora rasilimali za Tanzania. Nchi ya UAE inatakiwa kuwa boycotted na dunia nzima.
Kuna video moja ambayo imefanywa na mwanadada mpambanaji Mwite Mange Kimambi, anaongelelea ishu ya taifa ambalo linajulikana kama UAE. Sasa hili ni taifa la United Arab Emirates, ni milki za Kiarabu. Sasa kuna zile shutuma ambazo zimetolewa na mwanadada Mange Kimambi kuhusu hili taifa la UAE. Sasa inaonekana taifa la UAE huwa linaipa taifa la Tanzania kile ambacho tunachokita tija chanya kwenye kile ambacho tunachokita pia uchumi wao. Sasa Mange Kimambi anasema kuwa ile ishu ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushirikiana na UAE si nzuri, kwa maana UAE inasaidia Tanzania kuendeza maovu kwenye nchi yao, na vile vile pia imeendeleza maovu katika mataifa kama Sudan, kwa maana watu wanauawa katika maeneo ya Sudan, na ni vita ambavyo bado vinaendelea na vina pewa sapoti na taifa la UAE. Sasa kwenye video hii Mange Kimambi pia ameongelelea, amesema kuwa UAE imefanikiwa kumpa uraia mwanawe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Abdul. Sasa hapa najaribu kujiuliza inakuwaje katiba ya Zanzibari ama taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, je, inaruhusu uraia pacha? Kwa maana Mange anadai ya kuwa Abdul amepewa uraia wa UAE. Alafu vile vile kwenye video hii Mange anasema kuwa Abdul analindwa na walinzi wa kibinafsi kutoka maeneo ya UAE, yani United Arab Emirates. Na Mange anasema kuwa hawa ni watu ambao hata Kiswahili ndio hawaelewi. Sasa Mange anasema kuwa hali ya UAE kuipa support nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaonekana kuwa wanawasaidia ama inasaidia taifa la Tanzania ama inawasaidia viongozi wa taifa la Tanzania kuendeleza kile ambacho tunachokita maovu nchini Tanzania. Sasa nimejaribu kudadavua mengi na angalau nipate kujua hali halisi kutokana na hii video ya Mange Kimambi, kwa maana huyu ni mwanadada ambaye anaaminika na vitu ambavyo huwa anaposti kwenye mitandao ya kijamii, si mbabaishaji, lakini vitu ambavyo huwa anaposti ni vitu vyenye uhalisia wa hali ya juu. Huwa amefanya uhakiki na vile vile research kuhakikisha kuwa kila ambacho anachokiposti ni jambo ambalo linategemewa na wengi ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi. Sasa Mange anadai ya kuwa Abdul ndio amepewa uraia wa United Arab Emirates, yani milki za Kiarabu, na vile vile amepewa ulinzi na watu kutoka United Arab Emirates, na anasema kuwa polisi kutoka nchini Tanzania hawawezi kumpa ulinzi Abdul kwa maana hawaamini ya kuwa wanaweza kumlinda. Kwa hiyo kwenye video hii kuna wengi ambao wamedondosha comment zao, wamelike na vile vile wameshare video ya Mange Kimambi pale ambapo anadai ya kuwa mwanawe Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anajulikana kama Abdul amepewa uraia wa United Arab Emirates, yani UAE, na vile vile anapewa ulinzi na watu kutoka maeneo ya UAE. Sasa hili ni ishu ambalo limeibua hisia mseto miongoni mwa Watanzania na wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi. Kuna maswali mengi ambayo watu wanajiuliza hapa na kuna vitu vingi pia ambavyo vinafanyika nyuma ya pazia. Kwa hiyo utaniruhusu nisome baadhi ya comments ambazo zimedondoshwa kwenye timeline ya Mange Kimambi. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Kelly Hair 58 anasema, na wanapora haswa mpaka wanyamapori wetu twiga na kadhalika, da nchi imekojolewa kabisa. Alafu Nuruvazi akaeka 9D, anamaanisha kuwa Disemba tarehe 9 watu wanatoka kuandamana nchini Tanzania. Don't Lost anasema na emoji za mtu ambaye ameangua kilio, na Mina Kanda akanyosha mikono juu akaweka emoji ya fire. Lulumani OG amesema da, hii vita ni ngumu kweli, hila lazima tushinde. Mwingine anajulikana kama Beyond One Young anasema tuwatumie salamu, alafu akaweka emoji za mafaya. Huyu anajulikana kama Fina Clinic anasema hivi ni madaraka tu au kuna kingine, kosa I can't take this anymore. Alafu akaweka emoji ya mtu ambaye ameangua kilio. Huyu anajulikana kama Paul Graham 27 anasema naombeni like za dada wa taifa, hakika dada Mange Mungu azidi kumweka. Alafu Pride Boy Tizi anasema dada Mange nakupenda na kuombea na hakika nitakulinda kwa maombi. Akaweka emoji ya mtu ambaye ameangua kilio. Baraka da Silva akasema tutakaotoka 9D mikono juu. Kenyan Gossip Club akasema mwanamke bomba na jasiri, wakaweka bendera ya taifa la Tanzania na taifa la Kenya, akanyosha mikono juu. Sativa 255 underscore anasema huyu Samia lazima aachie hii nchi yetu aisee, amemwaga damu za kutosha, aachie hii nchi, sio ya baba yake wala mama yake. Watanzania wanaumizwa kiasi hichi kwenye ardhi yao wenyewe, imetosha sasa. Alafu huyu anajulikana kama Nuru kwa Ghana anasema UAE, Mohamed bin Said na Muhammad Al Maktoum wote matapeli wale, waini wenzangu, usiku mwema. Alafu Alanas Bitisigwira anasema kataa wauni, okoa Tanganyika. BJ Ben Jackson anasema wahaini wenzangu, usiku mwema. Miriam Boutique 44 anasema Mungu shuka, tunakuhitaji kwa nguvu zote. Alafu huyu anajulikana kama Otogo 6 anasema mbona nchi ataiachia tu. Na vile vile kuna mwingine ambaye anajulikana kama Fasting Lifestyle anasema jamani, wa Kenya wamekuwa ndugu kuliko Wazanzibari. Ajabu lakini kweli. Asanteni our Kenyan brothers and sisters, long live the people of East Africa. Fasting akaendelea kusema toba jamani, hii serikali ni lazima tuitoe, hawatakiwi kubaki madarakani hata sekunde. Hatuwezi kuwa sawa, hii ardhi itatumeza, hizi biashara hazitatuneemesha, hizo pesa zitatuvujia damu mikono mwetu, wafu wetu nao ya Rabi. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Mange Kimambi amefanya video moja ya dakika kadhaa akiongelelea taifa la UAE, yani United Arab Emirates, na anasema kuwa hili taifa limempa uraia mwanawe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anajulikana kama Abdul, na vile vile anasema kuwa Abdul analindwa na walinzi kutoka United Arab Emirates. Na vile vile Mange ametaja ya kuwa taifa la United Arab Emirates ndio inaendeleza vita kule maeneo ya Sudan, kwa maana kuna vita ambavyo vimekuwa vikiendelea nchini Sudan na dunia imenyamaza tu. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, like na vile vile kushare. Hii ni Swahili TV.
Ni same thing na kinachotokea Tanzania. UAE wana back serikali inayoua raia wake ili kupata urais, na wanaiback hii serikali ya Samia kwa sababu hii serikali inawaruhusu, inawawezesha kupora rasilimali zote za Tanzania. Nchi ya UAE inabidi iangaliwe kwa jicho lingine na hii dunia. Nchi ya UAE, kama mlikuwa mjui, nchi ya UAE imetoa citizenship, imetoa uraia kwa Abdul, mtoto wa Samia. Yule sasa hivi anaingia Dubai bila visa, bila nini, ni mwananchi. Hilo dogo. Nchi ya UAE imempa Abdul private security. Abdul halindwi na forces zozote za Tanzania, si usalama taifa, si nani. Hao ni anawatumia kuua watu vikosi, ila sio kumlinda. Abdul hasogelewi na Watanzania, analindwa na jeshi na kundi alilopewa na UAE. Unaambiwa hata Kiswahili hawajui wala nini wanaomlinda Abdul, kwa sababu haamini Watanzania, anaamini wanaweza kumuua. Kwa hiyo UAE, nchi ya UAE imetoa ulinzi huo ili iweze kuendelea kumweka Abdul na mamake madarakani, ili waendelee kuiba, ili UAE iendelee kuiba na kupora rasilimali za Tanzania.